Wana Simba, wana Simba, wana Simba na hatari.
Mwisho.
Bado moja mwisho eh?
Ya mwisho.
Wana Simba, bado moja Inonga. Wana Simba, hii hapa ya Kibu sasa. Hii ya Kibu inatakiwa iwe na nguvu. Wana Simba, taarifa imewafikia.
Wamelowa.
Turudia Kibudie. Wana Simba wamelowa. Hii ndio Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Chalinze, awali ya yote nianze kwa kuwashukuru kwa kukubali ombi letu la kuwa wenyeji wa uzinduzi wa hamasa. Tuliwaambia, tuliwaomba ya kwamba tunahitaji kuja kufanya hamasa.
Simba. Tufunge. Tufunge.
Simba
Nguvu moja.
Niwahakikishie tu kwamba nikishamaliza kuzungumza hapa tutasalimiana mkono kwa mkono na wanachalinze wote. Lakini kwa sasa, kwa maslahi ya ndugu zetu waandishi wa habari, ambapo nikisimama watashindwa kupata sauti vizuri, basi nitazungumza nikiwa nimekaa, lakini baada ya hapo tutasalimiana kwa wanasimba wote na wanachalinze wote. Natumai mmeridhia wanasimba. Kwa niaba ya matawi yote ambayo yamefika hapa katika uzinduzi wa hamasa, viongozi wa idara na sekta mbalimbali pamoja na wanasimba kwa ujumla, niseme tu asanteni sana kwa kufika siku ya leo. Siku ya leo ni siku maalum ya wanasimba kitaifa kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Wydad Casablanca. Kama ilivyo ada, huwa tunachagua eneo moja na kufanya hamasa. Tumefanya zoezi hili mara kadhaa Dar es Salaam katika matawi mbalimbali, lakini safari hii tukasema wacha twende nje ya Dar es Salaam tukaungane na wanasimba wengine kwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Sisi tunaamini ya kwamba Simba ni kubwa na kila mwanasimba ana haki sawa na mwanasimba mwingine. Hivyo tumeamini ya kwamba wanasimba wa Chalinze wana haki ya kupata hadhi ya kufanya uzinduzi wa hamasa hasa kuelekea mechi hii kubwa dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo tumekuja hii leo hapa Chalinze kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi, lakini si tu kufanya uzinduzi, kuja kuchukua baraka zenu na kuja kuwakaribisha rasmi na kuambia kwamba tarehe 22 siku ya Jumamosi saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa tuna shughuli moja tu ya kwenda kumnyoa Wydad Casablanca na hatimaye tuandike historia nyingine ya kumvua mtu ubingwa. Kwa kutambua ya kwamba kila mwanasimba ana mchango, ana nguvu na thamani sawa, Ndiyo maana hii leo tumewakimbilia wanachalinze kuja kuchukua mchango wenu, kuja kuchukua maoni yenu, tuendelee, twende Jumamosi tukatimize azma yetu. Mechi ni ngumu dhidi ya Wydad. Tunacheza na mabingwa watetezi, tunacheza na timu kubwa dhidi yetu, lakini wanasimba wote tukiunganisha nguvu, wanasimba wote tukishikamana, tukiishi kwa maana halisi ya nguvu moja, Wydad Casablanca, hata waje wa Morocco wote hawana pa kutokea. Kwa hiyo kila mwanasimba lazima atambue ya kwamba ana wajibu mkubwa, ana dhima kubwa ya kuisaidia Simba kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Nyote nyie wanasimba ambaye mmekusanyika hapa, nafsi zenu hazina furaha kwa Simba kufika robo fainali, kwa sababu mwaka jana tulikuwa robo fainali, mwaka juzi tumekuwa robo fainali, mwaka majuzi tumekuwa robo fainali, mwaka mtondogoo tumekuwa robo fainali. Robo fainali ni maisha yetu. Tunataka kuhama hapo kwenye maisha yetu kwenda kwenye maisha ya juu zaidi, kwa maana ya nusu fainali. Robo fainali kwetu siyo mafanikio. Robo fainali kwetu ni mtindo wa maisha yetu. Mafanikio yetu wana Simba tunakwenda kuyaandika Jumamosi kwa kumtoa Wydad Casablanca. Inaonekana kama ndoto ya mchana hivi tukizungumzia kumtoa Wydad, lakini Simba tunazungumza tunachokiweza. Simba tunazungumza tuliowahi kuyafanya. Simba tunazungumza tunayoweza kuyafanya. Simba tumewahi kufanya. Mwaka 2003 tulifanya kama hivi. Tulipangiwa Zamalek wakiwa wa moto kweli kweli, lakini Simba tukasimama imara, tukamtoa Zamalek nyumbani kwetu uwanja Uhuru, tukaenda kwao tukamng'oa, historia yake ikawa imeishia hapo, tukamvua ubingwa, heshima ya mnyama ikaandikwa barani Afrika. Sasa miaka mingi imepita, bado tuna heshima ya 2003, lakini muda umefika sasa wa kuandika heshima mpya barani Afrika, na heshima hiyo ni kumtoa Wydad Casablanca na kwenda hatua ya nusu fainali. Simba tunaamini inawezekana. Kuna mwana Simba yoyote ambaye anaamini haiwezekani? Kuna mwana Simba ambaye anaamini hatuwezi kumtoa Wydad? Kuna mwana Simba ambaye anaamini tumeshatolewa na Wydad? Huyo labda atakuwa mwana Simba mchawi, na mwana Simba mchawi hayupo duniani.
We Simba naipenda unatongopea.
Wachawi.
We Simba naipenda unatongopea. We tulipotoka tumeacha mtu mama, tulipotoka. Haya kalia kiti mama, namba yako imetoka. Haya kalia kiti mama. Haya matango matango. Mcheza vimba vimba mcheza na Simba.
Asante Faida. Hiyo ndio raha ya kuwa Simba, unapata burudani nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Nje ya uwanja unapata burudani ya Faida, ndani ya uwanja unapata burudani ya Kibu Dennis, na wataendelea kuumia sana. Na kama ukimtaja Kibu D kuna mtu anaumia.
Usisikii kelele kwao wamenuna.
Kuna hatari. Matango matango. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Ni wataarifu tu kwamba burudani itaendelea baada ya mazungumzo. Tumekuja Chalinze kucheza, tumekuja Chalinze kufurahia, tumekuja kuheshimisha Chalinze, tumekuja kuheshimisha wekundu wa Chalinze. Kwa hiyo leo tuko sana Chalinze, tupo live kutoka Chalinze na tumekuja kuwaumiza wana Chalinze ambao hawashabikii Simba Sports. Na kama hawaamini, tuko tayari kucheza nao mechi nyingine hapa kabla ya kwenda kucheza na WYDAD. Ni kama hawajakoma, lakini kama wamekoma waendelee na shughuli zao. Kama hawajakoma, tukutane tena Benjamin Mkapa, iwe kesho au kesho kutwa, tuwafunge tena zile mbili ambazo alikosa Baleke, anahitaji kwenda kuzifunga pale tena Benjamin Mkapa, ziwe nne, wakalale kwao.
Yanga mashabiki ya mimba, mtoto gari na Simba, Yanga mashabiki ya mimba. Yanga mashabiki ya mimba. Yanga mashabiki ya mimba, mtoto gari na Simba, Yanga mashabiki ya mimba. Yanga mashabiki ya mimba. Matango matango. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Chalinze, ndugu zangu wana Simba kwa ujumla kutoka matawi mbalimbali ambapo mmekuja hii leo kwenye uzinduzi wa hamasa, niseme tu ya kwamba jambo letu ni moja tu, ni kwenda kumfunga WYDAD tarehe 22. Hakuna jambo jingine lolote ambalo wana Simba tunapaswa kuwaza hivi sasa. Kila mwana Simba anapaswa kuwaza, kufikiria na kupanga namna ya kumfunga WYDAD. Na namna ya kumfunga WYDAD ni kwa ushirikiano wa wanasimba wote, na ndiyo maana tumekuja Chalinze hii leo tukiamini ya kwamba kila mwanasimba anayo nafasi ya kuisaidia Simba kumfunga WYDAD. Kila mwanasimba anayo nafasi ya kuisaidia Simba kuandika historia ya kumtoa WYDAD. Kila mwanasimba, haijalishi uko wapi, uko Chalinze, upo Lugoba, uko Msata, upo Kwedukwezu, upo Morogoro, fahamu ya kwamba unao mchango mkubwa wa kuipeleka Simba nusu fainali. Simba ni ya watu, na watu wakiamua jambo lao hakuna kinachoshindikana.
Moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Nasema moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Naiona Simba hiyo nusu fainali. Naiona Simba hiyo nusu fainali. Moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Moyo natamani Simba hiyo, nafsi tafurahi. Naiona Simba hiyo nusu fainali. Naiona Simba hiyo nusu fainali. Matango matango, mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunaiona Simba wapi? Tunaiona Simba wapi? Tunaiona Simba wapi? Huko ndiko ambako tunatakiwa kwenda kwa ukubwa wetu hivi sasa.
Ndio.
Na tunaamini inawezekana. Wanasimba wote tukiunganisha nguvu, nusu fainali inawezekana. Furaha yetu Rasmi itapatikana baada ya kutinga hatua ya nusu fainali. Hii kuwafungafunga wakina Yanga ni kwa ajili ya kuwakomesha tu na kuwazodoa, sio malengo yetu na wala sio furaha yetu. Furaha yetu wana Simba, furaha yetu wana Simba ni kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo ndipo ambapo furaha yetu itapatikana. Kuwafunga hawa watu ambao tumewazidi kila kitu ni kuwakomesha tu, ni kuwakomoa tu, ni kuwanyima raha tu, ni kuwakera tu, na tumeshawafunga, hatuna habari nao, tunamwangalia Wydad hivi sasa. Na ndio maana wamenuna kweli kweli, hawana raha, wanatafutana tu huko, wanakulana nyama wenyewe kwa wenyewe,
Inawauma, inawakera, inawauma. Wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune, wache wanune. Inawauma, inawauma, inawauma. Wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune. Haya, kaa mbali mwanangu, nafungulia do. Kaa mbali mwanangu, nafungulia do. Kaa mbali mwanangu, nafungulia do. Kwetu raha, kwao inauma, kwetu raha. Haya, matango matango, cheza kulimba limba, kucheza na Simba.
na bado watateseka sana. Tusingewafunga Jumapili iliyopita, muda huu angekuwa airport wanawapokea Wydad, lakini kwa kuwa tumewakata kilimilimi, muda huu wako ndani wanajifikiria cha kufanya. Kwa hiyo raha ya mtoto mdogo ni kumkomesha. Tumemkomesha, hivi sasa kuna waka moto, na sisi jukumu letu ni kutia petroli tu.